Misitu wamefikishwa mahakamani. Tunayo taarifa hiyo, tunaifuatilia. Karibu sana, lakini tuanze huko mahakamani ambako Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 19 kutoka eneo la Maji Mazuri, kaunti ya Baringo, aliripotiwa kujeruhiwa vibaya na maafisa wa kulinda msitu KFS alipojaribu kumtetea mamake ameaga dunia. Mwangi anasemekana kujeruhiwa baada ya kukabiliwa na maafisa waliopata wakidhulumu mamaye baada ya kumkamata akitafuta kuni msituni. Wakazi wa eneo la Eldama Ravine leo wamefanya maandamano ya amani wakililia haki ya Mwangi, huku polisi wakitangaza kuwa maafisa watano wa KFS waliohusika wamekamatwa. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Uchukuzi katika barabara ya Maji Mazuri kuelekea Eldama Ravine, kaunti ya Baringo ulitatizika kwa muda baada ya wananchi wenye hamaki katika eneo la kibiashara la Maji Mazuri kuifunga barabara hii kwa maandamano ya amani. Kifo cha Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 19 kikiwa chanzo cha maandamano hayo, babake akishindwa na hisia akieleza yaliyomfika kifungua mimba wake.
Mtoto yangu tu anatoka tu kisiki na kuuliza tu haki ya mama yake. Kwa nini nataka kupiga mama yangu na mletea pesa?
Mwangi ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu alifika katika afisi hizi za kituo cha kulinda misitu cha Maji Mazuri Jumatano iliyopita baada ya kupata taarifa kuwa mamake amekamatwa alipopatikana akichanja kuni kwenye msitu jirani.
Wakamuitisha hongo, walikuwa wanataka shilingi 2000, nikamwambia mimi niko na shilingi 500 kwa simu, wakakataa. Ikabidi pesa ingine itumano nyumbani.
Mary Wambui, mamake Mwangi, anaeleza kuwa maafisa hao walimdhalilisha mbele ya watoto waliokuwepo kwa kumnyima haki zake za kibinadamu.
Nikamwambia nataka kwenda haja ndogo. Huyo askari akaniambia nijisaidie mbele ya mtoto yangu. Nikamwambia mimi ni mzazi na siwezi fanya haja ndogo mbele ya mtoto. Mmoja akakuja na ile rungu yake ya Masai akanifinya kichwa na wakaanza kunipiga makofi. Penye kijana alileta pesa akanikuta nikilia, akaniuliza ni nini mama? Nikamwambia watu wananipiga.
Hili lilimfanya Mwangi kujibizana na maafisa hao waliomgeukia na kumpa kichapo cha mbwa.
Ilikuwa na rungu ya chuma, wakaanza kutandika mtoto yangu kichapo yenye haikuwa inaeleweka. Mimi sikuwa na kuweza kuulizia mtoto yangu juu wawili walikuwa wamenizingira na bunduki, wakaanza kuchapa marisasi juu, na risasi ya tatu mimi ndio ilikuwa inapata, ikakuwa mimi nimepiga kona.
Maafisa hao walimfikisha Wambui na mwanawe katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine, ila mkuu wa kituo hicho akawaamuru kumpeleka Mwangi hospitalini kwanza huku mamake akiachiliwa. Hospitali ya Ravine ilimpa Mwangi rufaa hadi hospitali kuu ya Moi Eldoret akiwa hali mahututi na majeraha mabaya kichwani na kuvunjika mbavu.
Na hapo ndo tukateremka mpaka hospitali, tukakuta mtoto hata ongei, ako hali mbaya. Kuwauliza wakasema watashughulikia mtoto ambulance mpaka the following day, ndio sisi tulichukua hatua tukashughulikia mtoto sisi wenyewe.
Mwangi aliaga dunia Jumatatu usiku, kifo chake kikizidisha hamaki ya wakazi wa eneo hili wanaodai kichapo cha aina hiyo ni mazoea ya maafisa hao wa msitu.
Nina uchungu kwa kuuliwa mtoto wetu. Mimi nataka kuuliza, kweli kuna haki?
Haki ya Maji Mazuri ipatikane kwa sababu ya watu hawa. Tumedhulumiwa.
Vijana ambao wameajiriwa juzi wakikupatana na mtu forest ni kumchapa na kukula hongo.
Idara ya maafisa wa kulinda msitu KFS kupitia mitandao imetangaza kuwa uchunguzi umeanzishwa huku polisi wakiwakamata maafisa waliohusika.
Walikuwa askari watano wa forestry wameshikwa, tapelekwa mahakamani siku ya leo. Kesi inachunguzwa na ofisa wa DCI.
Ken Gachuhi, KTN News.